Wanasema kwamba Doumbia Yanga wamepigwa.
Doumbia?
Yanga wamepigwa.
Ah, sajili bora ya mchambuzi mmoja hapa.
Naam, na ya hizo sio kama
Ukiwasikiliza nyinyi wachambuzi mnapamba sana lakini
Mi nazungumza yeah.
ball kocha Doumbia,
Yanga wamepigwa, sio maneno yangu, na nukuu, ni mchezo mmoja na mi pia namfahamu Doumbia kwa kiasi chake, lakini kwa maneno ambayo yanaendelea mitaani, na sisi tupo kwa ajili ya kuwajuza Watanzania.
lakini ni mchezo mmoja, ni mchezo mmoja, Watanzania watu wana kiu.
Naam. Kwa maneno ambayo yanaendelea mtaani, sio tu Doumbia. Nakupa kodi nyingine. Kuna Doumbia,
Yule lotekwa yule
Musa Bala Conte, lakini pia bila tena Lassine Kouma ndo mama yangu. Mpaka kiasi kwamba alivyokuwa hizi taarifa nilivyokuwa nazisikia mitaani huko, nilikuwa natamani hata viongozi wa Yanga wazisikie, alafu tuone watazungumza nini.
Wewe kwa ukiachana sasa na hizo maneno ya mtaani, maneno ya watu wa mitaani ya kwenye vigenge, kwa jicho lako umewaonaje?
Naam. Kwa jicho langu wanahitaji muda zaidi kwa sababu mchezo ule hautoshi kuonyesha ubora wao ambao wako nao, na ukiitazama zaidi hata katika mitandao ya kijamii watu walikuwa wanamshuhudia Mamadou Doumbia namna ambavyo alikuwa anauwasha moto sehemu ambako alitoka huko.
Ndio.
Lakini pia bila kumsahau Lassine Kouma, kuna kiungo kimoja kutokea RS Berkane alilala yo. Lakini huyo huyo ambaye alimlaza yo Kamara ndio ambaye leo anazungumza kwamba Yanga wamepigwa. So kuna vitu vingi sana ambavyo vinamsaidia mchezaji kuclick katika timu anayoenda kujiunga nayo mpya. Kuna issue ya mazingira, ukizungumzia Lassine Kouma katokea Afrika Magharibi, lakini hii ni Afrika Mashariki.
Ndio.
Hata ukizungumzia hali ya hewa, vyakula ni tofauti na alipotoka. So unaweza ukaona kwamba anahitaji muda.